Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi, aliyenijalia mimi kuiona siku ya leo hapa na kukaa mbele ya kamera kuweza kuongea na wewe mfuatiliaji wa vipindi vyangu vya KR 255 TV New. Pia sala na salamu zimshukie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wapenzi, leo nitataka nina jambo moja nyeti kabisa katika vipindi vyangu ambavyo ninakuwa mnavifuatilia. Nina jambo kubwa kidogo. Jambo hili linahitaji watu wazima, watoto, vijana pamoja na kina mama. Jambo hili ni kitu ambacho napenda nikukumbushe kikubwa kabisa, kinaitwa siri. Siri ni neno lenye herufi nne Kiswahili, lakini ni neno zito mno. Ni neno limebeba ukubwa wote na ni neno ambalo limeibeba ulimwengu huu. Ulimwengu huu umebebwa na kitu kinaitwa siri. Unaposikia kuna mahali wataalamu wanabishana juu ya jambo hawajaafikiana, basi hilo jambo mara nyingi bado linaendelea kuwa ni siri. Leo tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo kwa dalili, lakini yuko ndani ya siri, hatumuoni. Hiyo ni siri. Leo serikali ina viapo vyake, ina mabaraza yake inaitwa mabaraza ya mawaziri, wanakuwa wanafanya vikao vyao ambavyo havitangazwi, inaitwa ni siri. Hata utawala wenyewe uliopo unaitwa siri, tena siri kali. Ndio unasikia unaiona, unaijua, huwezi ukaijua hiyo siri, ni kali, ndio maana inaitwa siri kali. Sasa ndugu yangu wewe, ninakwambia siku zote kwamba tuupige vita umaskini. Napenda kukwambia kitu kikubwa kabisa, sharti la kwanza kabisa ambalo unatakiwa uwe nalo ni siri. Ukiwa na siri, basi ujue kabisa wewe una mafanikio. Sisi binadamu hatupendani, wallahi hatupendani. Leo ukiwa na mipango yako ukawahi kuielezea mapema, ima ukamwambia rafiki yako, ima ukamwambia watu walioko karibu yako, basi ujue jambo hilo halitofanikiwa. Na ndio sababu unakuta mtu anakuwa na urafiki na mtu, baada ya siku ngapi ngapi anamshangaa mwenzake amekuwa tajiri, anaanza kusema oh, jamaa ana roho mbaya, ana roho ya chuki sana, alikuwa anatafuta mali, kaanza aka kamradi kake, sasa unaona mahali alipofikia. Hii kitu kikubwa alichokuwa kikifanya ni kitu kinaitwa siri. Matokeo yake unaanza sasa kumtafuta uchawi, unataka kujua chanzo cha mali yake kaipataje, chanzo cha mtaji kaupataje, nani mshauri aliyekuwa naye karibu. Lakini wakati ukiangalia wewe ndio uko naye karibu takriban masaa yote. Lakini cha ajabu katika mambo yake, kwa nini hakuweza kukushirikisha mpaka amekuja kukushirikisha wakati biashara imekuwa kubwa? Ndugu yangu, kuna chanzo ambacho lazima ukielewe kwamba ni siri. Ndio sababu mimi kila siku nakwambia kwamba tuupige vita umaskini, na ili uweze kuupiga vita umaskini lazima uwe na siri. Hakuna siri ya watu wawili, siri ni ya mtu mmoja. Kama kuna mtu anakuambia kuna siri ya watu wawili, huyo mnafiki, kwa sababu huyu utakayemwambia siri yako na yeye atamwambia mwenzake, kisha atamwambia bwana, ni siri usiseme. Na yeye huyu atatoka ataenda kumwambia mwenzie, bwana fulani imekuwa 1 2 3, ni siri usiseme. Kwa hiyo mtu unapokuwa unatafuta mali, unapopigana mwenyewe ili uweze kutafuta kupata mali, hakikisha unakuwa na siri yako peke yako. Kuna kuulizwa maswali, maana kuna vitu vingine wakati unajiandaa kuna kuulizwa maswali, bwana imekuwaje? Alinifurahisha mzee mmoja, alikuwa yeye ni mstaafu. Sasa wakashangaa ghafla, yule mzee katulia, kapata mafao, lakini katulia. Watu wanao wanamuuliza mzee, vipi?
Hapa nyumbani mbona yale maisha tulikuwa tunaishi yamekuwa yamebadilika? Nawaambia hapana, mwacheni, bado natuliza kichwa. Ah, mzee imekuwa hivi na hivi na hivi. Ah, bado natuliza kichwa. Matokeo yake kaenda kanunua nyumba ya thamani kubwa ambayo inashinda hata ule ustaafu wake. Kaenda kafungua miradi mikubwa, na mpaka leo aliyekuwa karibu na huyo mzee ambaye ameshakuwa marehemu, watoto wanamsumbua kumfuatilia kutaka kujua chanzo cha mali ya baba yao ni wapi, na kama alikuwa anafanya makafara ni makafara gani ili wayafanye. Lakini mpaka leo hata yeye anasema hata yeye hajui. Kwa hiyo kilichomhifadhi hapo ni kitu kinaitwa siri. Kwa siku ya leo napenda nisikuchoshe sana, niishie hapo kwamba siri ni kitu kitakachokupa mafanikio. Tupige vita umaskini. Mimi Mwalimu Daudi Irungu ninakushauri kwamba piga vita umasikini. Umasikini sio rafiki wala sio kitu kizuri. Na mimi ninachokueleza ni nyanja zile za kuweza kufanikiwa. Unaweza ukanipigia siri, mzee, mimi nina historia 1 2 3 4 5, nifanyeje na nini? Pengine ukapata dondoo ambayo itaweza kukusaidia au jambo au ushauri utakaoweza kuufuata. Mimi nashukuru saizi maustadhi wengi wamekuwa wanauliza uliza na wanafuatilia, mashallah. Baada ya muda sio mrefu maisha yao yatabadilika. Usiache kusubscribe, ufuatane na mimi ili tuje katika vipindi vinavyokuja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.